Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa tena. Praise be to the name of our Lord Jesus Christ. Ni asubuhi ingine njema ambayo nashukuru Mungu kwa sababu ya maisha yako na kwa sababu ya maisha yangu. Na kwa sababu unatazama hii video, ninataka kuamini ya kwamba wewe ubuheri wa afya na ya kwamba Mungu ameweza kukulinda. Nipe tu dakika 5 niweze kuzungumza na wewe, maana naamini ya kwamba it is not by mistake that you are seeing this video, but I have a message for you and I believe that God is going to do something in your life. Kuna jambo ambalo ningetaka kusema na ninataka kusema ya kwamba Mungu ako na mipango juu ya maisha yako, na vile vile ningetaka kusema ya kwamba kuna vile shetani pia anakupangia juu ya maisha yako. Huenda ushindwe ninataka kumaanisha aje. Nataka kusema ya kwamba kila kiumbe ambacho kinaishi, Mungu kuna ile destiny amepee huyo binadamu. Maana ukisoma maandiko, Mungu aliambia Jeremiah kwamba mimi nilikujua hata kabla uubike katika tumbo la mama yako, mimi nilikujua. Kwa hivyo hata kabla mtoto aubike pale kile kiungo cha uzazi, ile uterus, tunajua kwamba mtoto anakuwa pale uterus ndio anakuwa the womb. Yeah. So kabla uende pale, kabla ukue mtoto ukiwa kule ndani ya mama yako, Mungu alikujua. Lakini kuna jambo hapa pia ningetaka niseme ya kwamba wakati mtoto anazaliwa, wakati ulizaliwa, vile vile shetani alianza kukupangia. Kwa hivyo in as much as God have plans for you, hata shetani kuna yale mambo amekuwa akikupangia. Now, yale mambo Mungu anakupangia, shetani anapanga kinyume ya hayo mambo. Maana yeye anakuja kupinga, ni mpinga Kristo. Kwa hivyo Mungu akisema ya kwamba mimi ninataka uwe na afya, na yeye shetani anakupangia anasema hapana, haufai kuwa na afya. Kwa hivyo ile mipango Mungu ako nayo, shetani analeta kinyume ya hiyo mipango, anafanya kinyume na vile Mungu amekupangia. And that is why if you read the Bible, Jesus came so that you can have life and have it in abundance. On the other hand, if you read the Bible, it says that the devil came to steal, to destroy and to kill. Unaona pale Yesu alikuja so that you can have life, and not just life, but you can have it in abundance. And still the Bible says that devil came to destroy and to kill and to harm. Kwa hivyo utaona ya kwamba yale mambo shetani anafanya ni opposite, ni kinyume ya yale mambo Mungu amekupangia. Na kwa hivyo huenda unaishi maisha ambayo sio yale Mungu alikupangia. Maana shetani aliingilia akafanya kinyume na vile Mungu alikuwa anakutakia, ama ile destiny Mungu alikuwa amekupangia, shetani alikuja kuipindua akafanya iwe kinyume. Kwa hivyo ningetaka uelewe ya kwamba wakati unapoishi hapa, wakati unapoishi hii dunia, samahani kwa hayo ambayo imefanyika hapo kidogo, ningetaka uelewe ya kwamba kwa hii maisha tunayoishi, unajua hii ni mitandao imeumbwa na binadamu, wakati mwingine inaleta shida. Lakini ningetaka ujue ya kwamba as long as you live in this world, I want you to know that you are always in a battle. Usikae kana kwamba huelewi ya kwamba tunapigana vita. Shetani is the accuser of man. Na kwa hivyo shetani kila wakati anakuaccuse, anataka uishi maisha ambayo ni kinyume na yale Mungu amekupangia. Najua kwamba kuna watu wananitazama hapa, ijapokuwa Mungu alisema ya kwamba I have good plans for you. Unaona ya kwamba ile maisha unaishi sio ile Mungu alikuwa amekuahidi. Ukisoma katika Biblia unaona ya kwamba vile Mungu alikuwa anasema ya kwamba niko na mipango miema kuhusu maisha yako, I have good plans for you. Unakuta ya kwamba sio hivyo. Unakuta ya kwamba hayo mambo haipelekani na vile neno la Mungu linafanya. Kwa nini? Maana shetani aliingilia maisha yako.
Akafanya kinyume na vile Mungu alikuwa anataka. Na kwa hivyo kwa dakika chache, maana nilikuambia sitachukua muda mwingi sana, nilikuwa tu nataka nikufahamishe ya kwamba kuna yale mambo Mungu alikupangia na kuna yale mambo shetani anakupangia. Na yale mambo shetani anakupangia ni kinyume na yale mambo Mungu alikupangia. Maana Mungu anasema ya kwamba uwe na afya na uwe na afya tele, uwe na maisha na maisha ambayo itafurahisha Mungu. Lakini shetani anasema ya kwamba hapana, hauhitaji kuwa na afya. Unastahili kuwa wewe uko na magonjwa, unastahili kuwa unaumia, unaugua. Mungu anasema ya kwamba mimi ninataka wewe ni mtoto wangu, uwe na afya, uwe na amani. Lakini shetani anasema hapana, usipate amani. Kuna watu wengi labda unanitazama wakati huu hujaweza kulala, maana hujaweza kupata amani. But I want to stand on behalf of God, because as a man of God, I stand on behalf of God. I am an oracle of God. Na kwa hivyo ninataka tu nikutangazia ya kwamba yale mambo Mungu alipanga juu ya maisha yako ndiyo itafanyika, lakini haitafanyika kinyume ya yale mambo Mungu alikupangia. Maana ikifanyika kinyume, huo utakuwa mpango wa Mungu. Na ni unaweza fanya namna gani ili ya kwamba haya mambo yote Mungu alisema ukaishi kulingana na hayo? You have to be obedient to the word of God. You have to walk in accordance to the ways of the Lord. Ukitembea jinsi Mungu anataka katika njia za Mungu, utaweza kushinda shetani. Maana tunapigana na shetani kila asubuhi, kila jioni, every minute of your life you are in a battlefield. Na ningetaka nikuambia kwamba usikubali uishi maisha kinyume na yale Mungu alikupangia. Kuna watu wengi wanaishi katika umaskini, lakini Mungu yeye anataka wewe uishi katika maisha ya kuwa uko in abundance ya mambo yote. In abundance ya mambo yote. Lakini shetani anataka ufinyilike pale, maana anataka kufanya kinyume na yale mambo Mungu alikupangia. Nipe tu dakika niombe na wewe, niombe na watoto wako, niombe na biashara yako, niombe na njia zako. And I want to believe that in the mighty name of Jesus, your life shall be in alignment with the word of God, with the plans of the Lord. And I believe that from today, yale mambo shetani amekuwa akikupangia, ninataka niweze kuisabaratisha. I want to scatter all the plans of the devil, because I know the plans of the devil are totally opposite to the plans of God. If God wants you to live, devil wants you to die. If God wants you to be prosperous, devil wants you to lag behind. I want to cancel and I want to scatter all the plans of the devil. And I want to decree and I want to declare that the will of the Father is going to prevail in our life. Wacha tu niombe naye dakika tatu. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya huyu mtu ambaye ananitazama. Umenifahamisha na umenijulisha kama mtumishi wako ya kwamba kuna ile mipango ambayo Bwana ulitupangia, lakini naye shetani anakuja kuleta mipango ingine ambayo iko kinyume na mipango yako Bwana. Kuna wao wananitazama Jehova, umewaahidi mambo makubwa, umewaabiria mambo makubwa Jehova. Unasema katika neno lako takatifu ya kwamba ulikuja tuweze kuwa na maisha na tuweze kuwa nayo tele, na unasema ya kwamba uko na mipango na sio tu mipango, maana Biblia yangu inaniambia uko na mipango mizuri juu ya maisha yetu, lakini naye shetani ako na mipango mibaya juu ya maisha yetu. Lakini nataka nikatangaze kwa huyu ambaye ananitazama, natangaza ya kwamba your will is going to prevail, ya kwamba mapenzi yako Jehova ndio itaweza kudhihirika katika maisha ya huyu mwanadada, ya huyu mzee ananitazama, ya huyu mama ananitazama, ya huyu kijana ananitazama. Mungu, nimeinua mkono wangu Jehova, and I decree as an oracle of God ya kwamba ile mipango ambayo shetani amekuwa akipanga kinyume na huyu mtu Jehova, ninatangaza katika jina kuu ya Yesu Kristo ya kwamba haitaweza kufanyika. And I therefore stand in your word, and I want to declare that every plan of the devil against this person, I want to scatter all the plans of the enemy. I want to scatter all the plans of the devil. And I want to decree and I want to release a decree in the airwaves that your will is going to prevail in the mighty name of Jesus. Naomba kwa ajili ya watoto ya huyu ananitazama, naomba kwa ajili ya jamaa zake, naomba kwa ajili ya kazi zake. Mungu, ninatangaza ya kwamba mahali ambapo maisha yake imekuwa ikienda kinyume na mpango wako Baba, sasa ninamchukua na Katika mpango wako, ninamtoa katika mpango wa shetani, namrudisha katika mpango wako. Kuna wao wananitazama Bwana wakiwa wagonjwa katika hali mahututi, wengine Bwana wananitazama wakiwa na relative ambao Bwana wako katika kuumia, wako katika kuugua. Nami Baba ninainuka kama mtumishi wako na kutangaza ya kwamba Mungu ulikuja tuwe na afya, na kwa hivyo kuanzia wakati huu natangaza ya kwamba wakakue buheri wa afya, wakakue na afya njema katika jina kuu la Yesu Kristo. Na watoa katika mpango wa shetani wa kuugua na waleta katika mpango wa Mungu wa kuwa na afya na kuwa na afya tele. Kuna wengine wanaishi katika umaskini, wanachojaribu Bwana, kazi ya mikono yao haizai. Nami Bwana natangaza, maana Biblia inaniambia ya kwamba utabariki kazi ya mikono ya watu wako. Nami Bwana nataka kutangaza kwa hii mikono ambayo imekuwa ikifanya jambo, lakini hiyo jambo halizai. Baba, ninatangaza kama mtumishi wako ya kwamba Jehova watapata mazao, watapata mazao. Mungu, nasimama na neno lako. You says in your word, you say that you're gonna bless the work of your people's hands. Mungu, nataka kutangaza ya kwamba wengine wanaamuka asubuhi sana, wengine wanatazama hii video Jehova wakiwa wanaelekea kazini, lakini at the end of the day hawezi kusema ya kwamba hii ndio nimefanya, hawezi kuona mazao ya lile jambo wamefanya. Wengine wanapata pesa ndio, lakini hawezi kukuwa accountable kwa vile wametumia hiyo pesa. Bwana, ninatangaza ya kwamba Jehova, watu wako waishi kwa amani. Shetani anasema ya kwamba watu wako wasiishi kwa amani, lakini mimi Bwana ninatangaza ya kwamba watu wako Jehova waishi kwa amani katika jina kuu la Yesu Kristo. Nimeomba na nimeamini. Mungu akubariki hii wiki unapoanza. Ninataka nikatangazie kazi ya mikono yako ikakuwa imebarikiwa na Bwana, maana Mungu anasema ya kwamba atabariki kazi ya mikono yako. Na kwa hivyo wewe unanitazama, labda umeajiriwa, labda umeweka kazi yako, watu wakisema kwamba biashara ziko chini, wewe nakutangazia ya kwamba utaweza kufurahia mazao ya mikono yako, maana ni Mungu anasema katika neno lake takatifu ya kwamba atabariki kazi za mikono yako. Kwa hivyo ninatangaza ya kwamba jambo lolote lile unafanya, hebu Mungu akuonekanie, hebu Mungu akupiganie. Wewe unaendelea katika vita, hujui ni kwa nini magonjwa iko right, left and center, huelewi nini kinafanyika katika maisha yako. Mungu amenituma, I am standing on behalf of God, maana Mungu anaongea kutumia watumishi wake na kutangazia ya kwamba asubuhi ya leo vita zako zote Mungu anakupigania, because the enemy, shetani anaenda akijaribu kutafuta Mungu mtu ambaye atawida, and that's what the Bible says, he is like a, you know, like a hungry lion looking for someone to devour. Lakini nataka nikatangaza ya kwamba Mungu akupiganie, Mungu akufanyie maajabu. Wewe umekuwa ukigojea Mungu, maandiko imeniambia ya kwamba Mungu ako na mipango mema kuhusu na maisha yako. Na kwa hivyo hii wiki leo ikiwa Monday, na kutangazia ya kwamba the whole of this week I go ahead of time, natembea kabla ya wakati, kwa sababu Mungu haishi katika wakati. Sisi binadamu ndio tunaishi katika wakati, lakini Mungu haishi katika wakati. Yeye ni Mungu ambaye ni eternal. Na kwa hivyo kupitia nguvu za Bwana ninaingia mbele ya wakati, naenda katika Tuesday, natangaza ya kwamba Tuesday itakufaa. Naenda katika Wednesday, nataka nikutangazia ya kwamba hata Wednesday itakufaa. Naenda katika Thursday, kwa sababu ya nguvu za Mungu natangaza ya kwamba Thursday itakufaa. Naenda katika Friday, natangaza ya kwamba Friday itakufaa. Naenda katika Saturday and I want to scatter all the evil plans of the devil. Nataka kutangaza ya kwamba Mungu awe pamoja na wewe. Naenda hata Sunday na kutangaza nguvu za Bwana katika jina kuu la Yesu Kristo. Mungu akulinde na Mungu akufanye vyema. In the mighty name of Jesus Christ, I release those decrees and I declare that in these airwaves that you are going to witness the goodness of God in the land of the living. Shalom.